Yaani wewe mimi ndo mimi, wewe ndo wewe.
Live. Kaa kaa kaa.
Tulia, tulia, tulia. Tulia.
Mimi nafikiri brother, mimi si nilikwambia, yaani mimi siongeagi tu kaniona
Sogea hapo, kaa hapo.
Tulia,
naongea tu.
Sogea hapo, kaa chini.
tulia, wewe.
Mimi naongea afu na kuonyesha. Mimi natakaga mambo ya kuharibia haribia watu na nini?
Sio wewe. Unaitwa nani? Unaitwa nani? Nyamaza. Sogea.
Naharibia watu future. Sogeze huko, sogeze huko.
Wewe kaa hapo.
Shahidi eh?
Unaitwa nani?
Mimi naitwa nani? Naitwa Kivo.
Unaitwa Kevo. Mzazi wako ndo amekupa jina unaitwa Kevo.
Yaani majina fulani hivi kabisa anaonekana kabisa.
Wewe nyamaza. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Kelvin.
Nani?
Kelvin.
Nani?
Kelvin Ayubu.
Nani?
Mimi hapa.
Wesha kofi. Nitakuwesha kofi. Nikisema hivyo taja majina yako matatu, unaitwa nani?
Mimi hapa naitwa Kelvin Ayubu Komba.
Unasoma darasa la ngapi?
Changamka, yaani wewe achangamke tatizo.
Unasoma darasa la ngapi?
Mimi hapa nipo chuo.
Uko chuo. Huyu anasoma form ngapi?
Huyu hapa aliniambia form 2.
Form 2. Kwa hiyo mlikuwa mnaelekezana nini hapa?
Huyu ni mbakaji. Kwa namna yoyote ile hauwezi.
Yaani anaonekana au muone hata sura yake.
Huyu ni mbakaji.
Mtu akiwa anazungumza, sawa, mtu akiwa anazungumza unatakiwa kufanyaje?
Tulia. Kutulia.
Mtu akiwa anazungumza unatakiwa kufanyaje? Tulia.
Huyu ni mbakaji kwa namna yoyote ile.
Ndio.
Na hilo swala halipingiki kwa kifungu cha sheria namba 150.
Ah, sasa nasikia.
Lakini sisi tumekuja wote.
General, nilikuwa nahitaji hivi vitu visiende kisheria.
Na nilikuwa tu nimfafanulie huyu kuna kitu umeumizwa, najua.
Hivi vitu mimi ndo nimeumizwa, sawa, mimi ndo nimeumizwa. Nataka niangalie kitu chepesi. Cha fundisho, kiwe chepesi, cha fundisho.
Kitu
Kama tunamuasi huyu tumuasi.
okay.
Umeona? Au kama tunahalalisha tuhalalishe. Na kama tutahalalisha basi mimi navunja udugu baina yangu mimi na Mary. Sawa, anakuwa sio mwanangu.
No, cha kufanya hapa tufanye kitu kimoja.
Wesha kofi na kuwesha kofi.
Na cha kufanya hapa tufanye hivi. Kwanza tumcheki Mary kama ana tatizo lolote kuanzia afya yake, sawa, na mimba pia. Kama yuko sawa, huyu tutajua cha kumfanya kwa sababu vitu vingi vya kumfanya. Ili tu
Alafu kitu kingine mimi ningeomba tu niende sasa kwa sababu naona
wewe inatakiwa uende kwa sababu wewe ni shahidi namba 1 ambaye umefanya.
Ah, huyu sio shahidi. Huyu sogea hivi. Huyu yupo.
Yupo.
Sawa, huyu yupo. Kwa nini nakwambia yupo? Anapoona huyu ni Mtanzania au Mburundi?
mimi Mtanzania kabisa, yeye halisia kabisa.
Mtanzania, si ndio? Unapoona mtu anatoka na mwanafunzi, unatakiwa ureact wewe kwanza kabla ya kufanya kitu kingine.
Yes.
Sio umenielewa?
Ndio maana nikaja kutoa taarifa.
Point kubwa umeongea.
Hapana, ulitakiwa kwanza uwagombeze, uwakataze. Ulivyokuja kuniambia mimi, umewaona mara kwa mara. Sawa sawa, lakini hakuna siku ambayo uliwahi kufanyaje kuzuia.
Mimi naona
Ina maana wewe kuna kitu nakihitaji kwa hawa kifanyike, ila wewe hujakifanya. Sasa kama Mtanzania mzalendo, utakiwa kwanza wewe uonyeshe uzalendo.
yani
Sasa kwa hiyo kuna jambo la kufanya. Huyu ana jambo la kufanya.
Tunatakiwa.